Nimeshaliandika ni wafariji kugeuka waombolezaji, marafiki watatu wa Ayubu. Kwa leo tunashughulika na marafiki watatu wa Ayubu, ambapo tumepata mafungu kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 13. Usipafunike hapo. Hata kama utafungua fungu jingine, kama nitalitaja, ukimaliza rudi hapo. Hata nikitaja fungu jingine, ukimaliza rudi hapa. Na Pastor Shadrack hapa Masumbuko aliwaambia usihangaike kuandika mafungu, hangaika kuchukua maelezo, maana mafungu unayajua hata wewe umeyasoma sana. Ayubu sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 13, neno la Bwana linasomeka hivi, na hivi ndivyo Bwana anavyotuambia kupitia maandiko haya sisi, mimi ambaye ni Ayubu wa siku za mwisho. Basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikiria, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi, wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Basi walipovua macho yao, nao wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joo yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7 mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyokuwa nayo ni makuu sana. Ayubu alikuwa... Mmeuchoka? Mbona mniambi mmeuchoka? Tuachie. Kama hujauchoka tuimbe pamoja. Mama tuimbe pamoja, mzee tuimbe pamoja, binti tuimbe pamoja, kijana tuimbe pamoja, mwanakwaya tuimbe pamoja. Ayubu alikuwa mtu wa Mungu, ali sadaka kwake Mungu, mtu mkamilifu huyo Ayubu, asiye na maovu moyoni mwake, uzima na ugonjwa ni na Bwana, usiku na mchana ni na Bwana, kweli ni raha tupu hiyo, tukimtegemea Bwana tu raha tupu. Shetani alikwenda kumjaribu, akapitia kwenye mali yake, hata watoto wake huyo Ayubu wali aga dunia wakafariki uzima na ugonjwa ni na Bwana, usiku na mchana ni na Bwana, kweli ni raha tupu hiyo, tukimtegemea Bwana tu raha tupu. Mungu huwahifadhi watu wake wakimtegemea maishani, dhambi kwao hawana, ni watakatifu, uhai kwao tele toka kwa Mungu, uzima na ugonjwa ni na Bwana, usiku na mchana ni na Bwana, kweli ni raha tupu hiyo, tukimtegemea Bwana tu raha tupu, uzima na ugonjwa ni na Bwana, usiku na mchana ni na Bwana, kweli ni raha tupu hiyo, tukimtegemea Bwana tu raha tupu. Tuombe. Utukuzwe wewe ambaye umetuita kusema nasi kupitia Ayubu 2 mstari wa 11 hadi wa 13. Sasa sema nasi kutoka katika neno lako hilo, halafu utupe nguvu za kutekeleza watumishi wako. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Ndiyo, wafariji kugeuka waombolezaji, Marafiki watatu wa Ayubu. Swali tunaanza nalo ni hili: marafiki watatu wa Ayubu walipokuja kumfariji Ayubu walimkuta wapi? Jibu linatolewa na maandiko. Ayubu 2 mstari wa 11 hadi wa 13 imeandikwa, basi ikawa marafiki watatu wa Ayubu walipopata habari ya mabaya hayo yaliyomfikia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bilidadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi, wakapatana pamoja ili waende kumfariji Ayubu na kumtuliza moyo. Basi walipoinua macho yao wakiwa bado mbali, wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joo, wakarusha mavumbi juu ya vichwa kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi ardhini pamoja naye. Kisha wakaketi ardhini pamoja naye. Huko ndiko walikomkuta. Kisha wakaketi ardhini pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona kuwa mashaka yake aliyokuwa nayo ni makuu mno. Elifazi, Bilidadi na Sofari walimkuta wapi? Walimkuta Ayubu kwenye majivu. Jana tulisoma kwamba huko kwenye majivu ni mahali ambapo nje ya mji, nje ya kijiji, mahali ambapo walikuwa wanapeleka wananchi vinyesi vya wiki nzima, wanavitupa kule, serikali inakuja inavichoma, na hayo ndiyo majivu ambayo walimkuta hawa marafiki zake watatu wa Ayubu. Walimkuta yuko kwenye majivu. Walimkuta yuko kwenye majivu. Swali ni hili, ukienda kumuona mgonjwa unamkuta wapi? Unamkuta kwenye kitanda cha wagonjwa mahututi. Ukienda kumuona aliyefiwa unamkuta wapi? Unamkuta amekaa kitako sebuleni kwake na majonzi makubwa. Ukienda kumuona mfungwa unamkuta wapi? Unamkuta kwenye dhiki zake kubwa gerezani. Ukienda kumuona aliyekamatwa na polisi unamkuta wapi? Unamkuta polisi lock-up kwenye harufu mbaya. Ndicho kilichotokea kwa marafiki zake Ayubu. Wakamkuta kwenye majivu, kwenye harufu mbaya, kwenye kinyesi, wakamkuta amezungukwa na mbwa koko, wakamkuta amezungukwa na wenye ukoma. Huko kwenye majivu ndiko walikomkuta huyu mtumishi wa Mungu Ayubu. Sasa hawakuamini. Maana Biblia inasema walipoinua, walipovua macho yao, wanatembea, wakainua macho, ni yeye kwenye majivu mule, ni yeye kule ambako kuna mbwa koko wanazunguka, ni yeye au a? Sofari anasema sio yeye, ameangalia vibaya. Mbona amekonda vile? Ni yeye. Mbona nywele zinateleza? Ni yeye. Mbona anajikuna sana? Ni yeye. Walipoinua macho yao wasimtambue. Walipomtambua, wameenda kwa lengo la kumfariji, wameenda kwa lengo la kumtia moyo, maana wamesikia watoto wake 7, watoto wake 10 wamekufa. Wamesikia ng'ombe zake 1000 zimepotea. Wamesikia ngamia wake hawapo. Sasa wanakuja kumfariji msiba wa watoto wake. Wakati wanakuja walikuwa wamesahau mali zilizopotea, walikuwa wanakumbuka watoto waliopotea. Sasa wanakuta ana shida nyingine. Wanapomkuta ana shida nyingine, badala ya kumfariji, kumaliza, badala ya kumfariji wanageuka nao wanaanza kulia. Hivyo
Kwa sababu ukishaingia maana yake hapo nianze upya. Kisha simama unaharibu mtiririko wa ugeni.
Sasa kwa sababu kama ni umeme umekata sawa, lakini hii mara betri imeisha, badilisha badilisha, hapana. Iishe isijirudie tena. Waombolezaji, sorry, Wafariji wageuka kuwa waombolezaji. Walipomkuta kwenye majivu hawakutarajia, hawakuamini kama ni yeye. Wapendwa, ni sawa na hali yetu tulizo nazo. Unapokwenda kumuona mgonjwa hospitali, unapokwenda kumuona mgonjwa nyumbani kwake, hautarajii kama utamkuta na hali iliyo nayo. Unakwenda kumuona kwenye ugonjwa, yuko hodi mahututi huko, tukimkuta kwamba anagaragara kitandani kwake, tukimkuta kwamba anakaribia kupoteza maisha, tunafanyaje? Maana hawakutarajia hali waliomkuta nayo Ayubu. Biblia inasema walipovua macho yao wakali mbali, bado wako mbali wanaangalia, hivi ni yeye kule kwenye majivu au sio yeye? Wakali mbali, wakavua macho yao, hawakuamini walichokiona. Ndio, na wewe unapokwenda kwenye kitanda cha mgonjwa, ulidhani anaumwa malaria tu, kumbe anagaragara, yuko dakika ya mwisho kufa. Ulidhani ni kidonda tu, kumbe ni kansa karibu inamuondoa maishani. Ulidhani ni tatizo dogo tu, ni mifugo wameharibu maharage ya jirani, kumbe yuko polisi, tena yuko kwenye pingu. Ndio, ulidhani amehukumiwa miezi 3 kufungwa, kumbe amehukumiwa kifungo cha maisha. Ukienda ukamkuta uliyetarajia mwenye tatizo ni kubwa zaidi, unafanya nini? Wao walipomuona Ayubu ana tatizo kubwa kuliko walivyotarajia, wao badala ya kufariji wakaanza kulia, wakaanza kuwa waombolezaji, wakararua mavazi yao, wakarusha mavumbi juu, namna ambavyo zamani walikuwa wanaomboleza kuelekea mbinguni. Wewe ukikuta mgonjwa ana hali mbaya, mahututi kitandani, unafanyaje? Ulitegemea ugonjwa wake ni mdogo, sasa umekuta ugonjwa ni mzito. Ndio, ulitegemea maumivu alionayo ya kuondokewa na mpendwa wake ni ya kawaida, sasa umekuta ana